Ladies and gentlemen, vile mnajua Martha Karua na Eugine Wamalwa jana waliweza kupatana na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka waliweza kupatana juzi. So ni dhihirisho ya kwamba huu muungano wa Azimio umeanza kusambaratika na kwa hakika umesambaratika. So kitu tunajaribu kusema ni hii: 2027 political formation imeanza saa hii. Juu Martha Karua anajua ya kwamba ikifika 2027 atakuwa presidential candidate ama deputy president, so ameanza kuform political formation yao. Eugine Wamalwa kwa upande mwingine anaona ya kwamba Wycliffe Oparanya ataenda kuwa deputy president wa hii nchi ya Kenya kutoka Western. So kitu na yeye ameanza kufanya political formation na Martha Karua. The other side, the Right Honorable Raila Amolo Odinga amesettle down na Kalonzo Musyoka. In case baba asipouliza urais, definitely Kalonzo Musyoka atakuwa presidential candidate. Alafu Wycliffe Oparanya atakaa deputy president kutoka Western. Na William Ruto na Rigathi Gachagua wao washamalizana hiyo. And then ukiangalia side ya Martha Karua atakaa ndio presidential candidate, alafu na Eugine Wamalwa akae ndio running mate yake. So hizo formation zitaenda hivyo mpaka 2027. So kushaenda hivyo and then hii political formation ya Martha Karua ita determine nani atakaa president between Kalonzo Musyoka ama William Ruto. And then watakaa chini waongee, sisi tukiwapatia backup mnatupea nini na hii na hii. Haya, issue ingine inajitokezea hapa ni kwamba hawakukubaliana na ile NADCO report ile ya partisan talk yenye ilikuwa imeongelelewa, ni kama kwamba hawakuelewana. So kama hawakuweza kuelewana, imeleta tofauti zao katika muungano wa Azimio. So and then perceptionally ni kama ya kwamba Azimio wameanza ku lose value na kama muungano mwingine umeanza kugain. Ndio maana uliona akina Jeremiah Kioni, akina Peter Munya, akina Martha Karua wakiungana pamoja. Ni dhahiri ya kwamba ni kama Uhuru hajakubaliana na Raila Amolo Odinga kuhusiana ile mambo ya partisan talk. So wamejitenga na wameacha Raila Odinga. So ni jukumu la Raila Amolo Odinga aunganisha watu pamoja, akae chini wasikizane. Wasiposikizane, nataka kuhakikishia kwamba muungano wa Azimio hauko tena na migogoro imeanza kushuhudiwa katika hizi vyama. So kwendapo mbele, mkae ngangari, nitakuwa nawaletea kwa nini Azimio waweze kutengana na kwa side nyingine kwa nini Ruto anafurahia. Kama kuna kitu Ruto hatataka ni watu wa Azimio kuungana pamoja, sababu watamtoa State House. So huu mvutano hapa na pale Ruto anafurahia sana. So kaa ngangari na nitakuwa nawaletea habari muhimu katika hii channel yangu ya YouTube.